Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Nadhani ilikuwa ni ile siku ya birthday ya mtoto wa Pili Kitimtim, ambaye Pili bwana aliweza kuficha bwana yake na nini. So hapo ilikuwa ni muda wa menyo, muda wa chakula, muda wa makuli. Na Nandy bwana, watu wengi sana wanamsema kwamba alichukua chakula kingi sana. Nandy alichukua chakula kingi sana. Kumbe anakula sana. So akawa hapa anasema kwamba oh, mara Billnass ameniambia nimfungie kwenye foil atakikuta kwenye gari, mara sijui nini. Lakini kumbe bwana ni chake chote. Na hapa huyu akaja akasema kwamba Nandy ana tumbo la kula jamani, yani kama mie siwezi kabisa kumaliza hiko chakula mwenzenu. Huyu akaja akasema we naye unajiendekeza tu, chakula gani hiko cha kushindwa kumaliza hovyo? Huyu akaja akasema yani kujishaua tu, kwa sababu kwamba sasa anakulaga vinini jamani, kama huo msosi anaona ni mwingi. Huyu akaja akasema kwani ni lazima jamani kumpangia mtu anachokula? Sio lazima, ndio maana nimejibu hivyo. Anasema hiyo posti huyu ni kwamba ndio maana nimejibu hivyo hiyo posti, huyu ni Nandy na kama anakula sana amuache yeye ale anachoweza kula. Sijui umenielewa? Kwa sababu kwamba huyu mgahawa kwamba huyu mgawa chakula anagawa huku anarekodi. Na huyu akaja akasema kumbe nawe umeona, yani tena alivyomuona Nandy. Na huyu akaja akasema kwamba ukiwa una akili kuna maswali hupaswi kuuliza mtu yoyote yule. Mfano, mbona umeharibika sana? Mbona umekonda sana? Mbona hauzai? Mbona huoi au huolewi? Mbona umenenepa sana? Na mengine design hiyo. Ukiwa na akili timamu huwezi uliza swali la hivyo, maana hujui mwenye hiyo situation anapitia yapi. Anasema wengine hufika mbali, mbona umepauka hivyo? Mtu mwelewe huwa kuwa na kiasi cha kuongea na kutumia hekima kabla ya kuongea. Anasema kwamba mili au watu walivyo kuna mengi wanapitia, pengine magonjwa, uzazi, ukiwa mpweke na kuendelea. Ukiwa na upweke na kuendelea. Jifunze kuhifadhi mambo ya kuzungumza, usiwe sababu ya kumuumiza au kuumiza mioyo watu wengine. Ikikufaa basi jifunze ujumbe huu wa leo toka kwa Mama Colin. Okay, so hapa akaja akasema kwamba mtu anayeuliza hilo swali la kuumiza anatakiwa umpe jibu ambalo hatarudia tena huku ukismile. Mfano, kama ni mtu baki ningemjibu mimi kwamba hata mimi nina hamu kwamba hata mimi nina hamu. Sasa kwa kuwa na wewe uliwaza hili sana, naomba labda nijaribu na mumeo, unaonaje? Huku na smile, alafu namuacha hapo naye akajihoji. So huyu hapa anasema kwamba yeye kama ameulizwa na mtu baki, labda let's say mbona huzai, angemuuliza kwamba hata mimi angemjibu kwamba hata mimi nina hamu ya kuzaa. So kwa kuwa na wewe umeliwaza hili sana, naomba labda nikajaribu na mumeo. Huyu akaja akasema kwamba watu wanaulizaga hayo kwamba watu wanaoulizaga hayo huwa sidhani kama ni bahati mbaya, huwa nadhani ni watu ambao kichini chini wana kufikishia ujumbe kukukejeli. Anasema mtu anayekupenda ukweli kweli hawezi kukuuliza hivyo, sababu naye anaumia kwa ajili yako. Asante, ujumbe mzuri sana huo. Yakaja akasema kwamba basi Zuu wewe ni slay queen sana, maana hiko chakula umalizi. Kwa sababu kwamba shangingi, hebu acha kudanganya watu bwana, ambao hawaoni statasi zako ndo wadanganye. Anasema kwamba wewe umalizi hiko chakula wakati wewe si ndo unamaliza mbuzi choma kilo 3.25. Huyu akaja akasema yani iko chakula kweli cha mtoto wa miaka 5 usimalize. Huyu akaja akasema kwamba raha jipe mwenyewe, ila mimi ningepakua chakula nyumbani kweli, kwamba ila mimi ningepakua na chakula nyumbani. Huyu akaja akasema kwamba nyie jizimeni data tu, unajua wakati wanawake ndo mnaongoza kwa kufakamia mavyakula.
Yakaja akasema wacha kujishaua wewe, mwili haujengwi kwa tofali. Kwa sababu kwamba mbona mnamwandama sana jamani, hata apumui. Kwa sababu kwamba Nandy anapenda nyama hatari. Yakaja akasema kwamba mbona kidogo tu mimi nita tekenya tumbo tu kwa kweli. Yakaja akasema kwamba wapi wewe, tunajua ulishawahi kuhudhuria harusi moja, ulikula bla. Yakaja akasema kwamba namaliza bwana, kwa nini nifanye ujinga na chakula? Yakaja akasema kwamba kajaribu mniungishe. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, mimi hicho mbona ni kidogo sana, nakula haswa. So watu wanasema bwana, iko chakula ambacho kakipakua Nandy ni kidogo sana, lakini ndo hivyo, maneno ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mbona kidogo hicho, kwa sisi watu wa mikoani hapo ujue, labda nianze kula na ugali kwanza, hicho niwe cha kusuzia koo. Huyu akaja akasema sema Nandera bwana ni mbea sana, anapenda umbea, nimegundua hilo. Kwa sababu kwamba hiyo ndio inaitwa kwenye bomba mwenye bomba hakai foleni, shughuli yake halafu asile. Yakaja akasema kwani kwenye simu wanaangaliaga nini aisee, sio kwa ubize huo. Kila msanii hata akiwa kwenye tukio lake ni simu tu. Kwa sababu kwamba mimi namaliza na ninaongeza. Yakaja sasa kwamba anavyosogea taratibu na simu yake hadi raha ndo inavyotakiwa. Yakaja akasema tafuteni pesa, tafute pesa kwa shida rafa sile, ulisikia wapi? Mwacheni ale. Yakaja akasema kwamba mimi ningeanzia mwanzo mpaka mwisho. Yakaja sasa kwamba acha uongo wewe, unakula hata zaidi ya hicho chakula. Yakaja akasema kwamba nisingeruka hata sehemu moja, ningekula vyote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.